Shasema kwamba tunapocheza kwenye mashindano ya kimataifa tunaenda kama Tanzania. Tutakaporudi kwenye ligi yetu ndo kila mmoja anabaki peke yake. Tunawatakia kila laheri, na sio kila laheri tu, mimi na uhakika watafanya vizuri. Watafanya vizuri katika mechi zao hizi, wawili ugenini, mmoja nyumbani. Huyu wa nyumbani amalize kabisa shughuli hapa, wale wanaokwenda ugenini wataanza shughuli kule, watakuja kuimalizia hapa. Na ni matarajio yangu kwamba timu zetu ziwe kwenye group stage. Sisi kama federation tunaendelea kuwasaidia kwa karibu sana na tuko pamoja na wao, na viongozi wa misafara wanatoka kwenye shirikisho letu, wanajua kipi cha kufanya na wanakwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu za Tanzania zinafaulu.
Ukisikia unatamkwa kama kiongozi uliofanikiwa zaidi wa TFF, hii inakupa kitu gani kwenye akili yako?
Ni mzigo mkubwa. Ukishasikia hilo ni mzigo mkubwa, kwamba usipouchukua kama ni mzigo mkubwa utabweteka, utaharibu. Lakini ni jambo ambalo mimi ni kiongozi, lakini nina wasaidizi wangu ambao tunasaidiana nao, lakini pia na wahusika wote, wadau wote tunashirikiana nao mkiwemo nyinyi. Kwa hiyo hili tulichukulie kwamba ni la kwetu wote, isipokuwa mimi ni msimamizi tu. Tusingekuwa tunashirikiana, tusingekuwa napata sapoti kwa wasaidizi wangu, kwa wadau mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa serikali, tusingeweza kufika hapa. Kitu kikubwa tu tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya zaidi. Lakini Tanzania sasa hivi tusiende kama tulivyokuwa tunaenda zamani, tunaenda kupambana, kwa sababu kila anayekwenda kupambana na sisi anatuchukulia vingine tofauti tunavyokuwa tunatuchukulia poa. Kwa hiyo tusipokaza buti tutarudi tulikotoka au hatutaweza kwenda mbele. Lakini sisi shirikisho tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wawakilishi wote wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini tunaomba pia tubadilike kitabia, tujue kwamba sisi ni wakubwa sasa hivi, tujue heshima yetu ni nyingine. Yale kando kando yote yasiokuwa na maana tuachane nayo, tuisimamie Tanzania kwa pamoja, tuhakikishe kwamba Tanzania inafanya vizuri. Tukirudi wenyewe hapa ndo tutaendelea na mambo yetu mengine, lakini tunapokwenda kimataifa tunakwenda kama kitu kimoja. Watanzania wajitokeze kwa wingi, kwa sababu rais wa CAF atafuatana na rais wa FIFA Infantino watakuwa hapa na viongozi mbalimbali, na ikiwezekana marais wote wa mashirikisho ya Afrika watakuwa hapa na wageni waalikwa kutoka kwenye mashirikisho ya Asia na Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuwaonyeshe kwamba kamati ya utendaji ya CAF ilivyoamua kukubaliana na wazo la Rais Motsepe kuleta mashindano Tanzania haikukosea. Wamekuja sehemu ambayo inastahili. Lakini pia mbali ya kujaza uwanja tuhakikishe kwamba Simba inafanya vizuri. Haya mashindano ni mashindano mapya na kawaida tumepitisha kwamba ni timu 24. 24, lakini kwa msimu huu wa kwanza kwa sababu ya kalenda ilikuwa inabana, tumeamua kuanza na timu 8. Mwakani tunarudi kutafuta timu 24, na timu 24 CECAFA na COSAFA zatakiwa zitoe timu 8. Sasa mpige hesabu, je, hizo timu 8
Unaona wananchi ndani.
lazima obvious ni kwamba sisi kama shirikisho tumeaminiwa, waliotuamini wanakuja kuungana na sisi, na nadhani pia kabla mwezi huu haujaisha au mwanzoni wa mwezi wa 10 kuna mkataba mwingine tena tutasaini. Tutasaini mkataba mwingine tena ambao tutakuja kuwatangazia, ambaye atakuwa ana naming right ya FA. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, hatua za mwisho mwisho, tutakuja tena kumleta mbele yenu. Lakini pia kwa hali ambayo inaenda bado pia siku si nyingi tutakuja tena na mdhamini kwa ajili ya timu zetu za taifa, hasa Taifa Star. Kila mtu ujue ni kila mtu mtazamo wake. Sisi nia yetu, ukiangalia kwenye mpango wetu mkakati, tulisema tunataka Tanzania iwe powerhouse ya football katika Afrika. Lakini kuna wengine wanaangalia tofauti, wanaona tunakwenda reverse. Kwa hiyo inategemea kila mmoja ana mtazamo gani. Lakini sisi Tunasema kwamba sisi tumeamua kwamba tunakwenda kushindana, sio kushiriki. Kwa mfano mahesabu yetu tutakapokwenda kwenye AFCON mwaka huu, tusibaki makundi, twende mbele zaidi. Na hilo ndio nia yetu, na tukijikubali kwamba sisi sasa hivi ni wakubwa, tutakwenda kwenye ukubwa. Tusipojikubali kwamba ni wakubwa, tutaendelea kubaki kama ambavyo tunabaki.
Kuna baadhi ya watu wanasema Karia mitano tena.
Jamani, asante, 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 asante.